Aliyekuwa msajili mkuu wa idara ya mahakama Gladys Boss Shollei amekana mashtaka dhidi yake na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 600,000 pesa taslimu au dhamana ya shilingi milioni 1.5 baada ya kufunguliwa mashtaka kuhusu utumizi mbaya wa mamlaka. Shollei anadaiwa kutumia mamlaka yake vibaya kwa kutofuata kanuni za ununuzi wakati wa kununua nyumba ya jaji mkuu iliyogharimu shilingi milioni 310. Hii ni kufuatia uchunguzi uliofanywa na tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi nchini EACC.
I'm being charged with 1, failure to plan, 2, improperly conferring benefit by signing a contract, 3, failure to ensure that government funds were used in an efficient, economical and transparent manner. This charge, like all the others, cannot and do not amount to anti-corruption or economic crimes, but it is designed to keep me in the courts and for political persecution purposes.
Shollei anasisitiza kwamba kesi dhidi yake imechukua mwelekeo wa kisiasa.
I am in court because of politics. I am in court because I stepped on the toes and some people are determined to fix me. I have also heard rumors that I'm being persecuted because of perceptions that I have political interests.
Kesi hiyo itatajwa Septemba 7 ambapo tarehe ya kusikizwa kwa kesi pia itatolewa. Kwingineko mjini Mombasa, agizo la muda limetolewa kuzuia kuachiliwa kwa dhamana kwa mshukiwa aliyepatikana na vipande 314 vya pembe za ndovu zenye thamani ya shilingi milioni 44 Faisal Mohamed Ali. Uamuzi huo unatokana na ombi lililowasilishwa na afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma kufuatia uamuzi wa Ijumaa iliyopita ambapo hakimu mkazi wa Mombasa Davis Karani aliagiza mshukiwa aachiliwe kwa dhamana ya shilingi milioni 10. Mbele ya Jaji Martin Muya, naibu kiongozi mkuu wa mashtaka ya umma Alexander Muteti aliambia mahakama kwamba hakimu aliyempa mshukiwa bondi hiyo alikuwa amekiuka sheria kwa vile mahakama kuu tayari ilikuwa imetoa agizo kwamba asiachiliwe hadi kesi hiyo ikamilike. Jaji Muya atatoa uamuzi kamili kuhusu iwapo mshukiwa ataachiliwa kwa bondi hapo kesho.